Habari ya wakati mwingine, mtazamaji wa Manyuz TV, ni kukaribishe tena katika chaneli yako hii ambayo inakupa dondoo za burudani, michezo pamoja na kijamii. Ikiwa ni siku nyingine tena tunaendelea kupata dondoo ambazo zilikuwa zinahusu moja kwa moja michuano ya Kombe la Dunia ambayo imechezeka nchini Qatar kwa mwaka huu wa 2022. Wachezaji mbalimbali kutokea katika mataifa makubwa ambayo yalishiriki katika michuano hii ya Kombe la Dunia, akiwemo mchezaji Neymar Jr kutokea Brazil, Cristiano Ronaldo kutokea Portugal, Messi kutokea Argentina na Kylian Mbappe kutokea timu ya taifa ya Ufaransa. Kwa nini Mbappe naye pia alisikika? Ni kwa sababu alionekana mara nyingi zaidi na timu yake kufika katika hatua ya fainali. Ukiachana na kutrendi kwa kiwango alichokionyesha kwenye michuano hii ya Kombe la Dunia ambayo iliweza kumfikisha mpaka hatua ya fainali, ametrendi pia kuonekana kwenye picha ambazo zinaendelea kusambaa kwenye mitandao ya kijamii zikimuonyesha jinsi maumbile yake yanavyoonekana ndani ya jezi ambazo amekuwa akizivaa katika michuano hiyo ya Kombe la Dunia, ikisemekana kuwa amejaliwa. Sasa bwana, watu wengi walikuwa wakitaka kufahamu, je, yupo katika mahusiano na mwanadada wa aina gani ambaye anaweza kuvumilia mikiki mikiki ya mchezaji huyu Kylian Mbappe? E bwana, siku ya leo tumepata taarifa ambayo imeendelea kushika headlines katika mitandao ya kijamii mbalimbali ikimuonesha mwanadada ambaye yupo karibu zaidi na mchezaji huyu Kylian Mbappe anayehusishwa kuwa ndio mwanadada ambaye yupo katika mahusiano na mchezaji Mbappe. Anatambulika kwa jina la Ines Rau ambaye ni mwanamitindo wa nchini Ufaransa mwenye asili ya nchi ya Algeria ambaye mwaka 2017 jarida la Playboy lilimtambua kama mwanamitindo wa kwanza kubadili jinsia kutoka kuwa mwanaume mpaka kuwa mwanamke. Ines Rau alizaliwa mwanaume. Akiwa na miaka 16 alifanyiwa upasuaji wa maumbile yake na kubadilishwa jinsia kuwa mwanamke. Haijajulikana bado, imekuwa ni mapema zaidi kufahamu, je, operation aliyofanya mwanadada huyu ya kubadilisha jinsia ilikuwa ni matatizo ya kuzaliwa na jinsia mbili au ni mapenzi yake ya kutaka kubadilisha jinsia kutoka katika upande wa mwanaume na kuwa na jinsia ya upande wa kike. Wasichana kadhaa ambao wanahusishwa kutoka na mchezaji huyu Kylian Mbappe mpaka sasa hivi ni msichana ambaye anatambulika kwa jina la Alicia Aylies ambaye ni mwimbaji, modo na aliwahi kuwa Miss Ufaransa mwaka 2017. Msichana mwingine ni Emma Smith. Mara kadhaa amekuwa akionekana mwanadada huyu Emma katika maeneo mbalimbali akiwa na mchezaji Kylian Mbappe, kitu ambacho kimewafanya watu kuthibitisha kuwa wanatoka kimapenzi. Mwanadada mwingine ni Stella Maxwell, amewahi pia kuhusishwa kutoka kimapenzi na mchezaji Kylian Mbappe mwanzoni mwa mwaka huu wa 2022. Na mwingine ni huyu Ines Rau ambaye kwa sasa anahusishwa zaidi kutoka kimapenzi na mchezaji huyu Kylian Mbappe kutokana na picha nyingi zilizovuja wakiwa pamoja katika maeneo mbalimbali ya kufurahi. Mwanamitindo huyu ambaye aliwahi kufanyiwa transgender. E bwana, hii ilikuwa ni story fupi ambayo nilikuletea kwa siku ya leo ambayo inahusu mahusiano ya mchezaji huyu Kylian Mbappe ambaye alikuwa anatajwa sana katika michuano ya Kombe la Dunia kutokana na maumbile yake kujichora wakati akiwa amevalia jezi za timu yake ya Ufaransa. E bwana, tukutane baadaye katika video zinazokuja ambazo zitakuwa zikupa dondoo mbalimbali za michezo pamoja na kijamii, burudani. Usiache kuendelea kusubscribe kama ni mtembeleaji mpya wa chaneli hii ili usipitwe na hizo story. Tukutane baadaye, endelea kuenjoy, ni kuage tu kwa sasa. Ciao.